Yes. Okay, Adrian, actually naweza sema kuwa tukiangalia maeneo ya Kakuma ni sehemu ambapo unakuta unyanyasaji maybe wa kijinsia mara nyingi kabisa uko kwa wingi sana, lakini unakuja kugundua kuwa baadhi ya vijana wale ambao wananyanyasika wanaogopa au huwa hawana ule mwelekeo wa kujua mimi nikipatwa na shida hii Naweza kuiripoti hapa.
Naweza kuripoti.
So unaweza waambia nini hususan vijana?
Hiyo ni changamoto na mimi sionangi mtu kukosa kukuja kusema hii kitu imenifanyikia, because najua nahofia na vijana. Vijana ni watu ambao ukiangalia kimila imefunza wanaume kitu moja, ati kaa ngumu, inaitwa kaa ngumu.
Kaa ngumu.
Kama mwanaume hufai kulia. So unakuwa unaona hata kama ukiwa mdogo, mama anasema hapana, we mwanaume ndio uoge na maji baridi.
Yeah, jikaze.
So hiyo kitu yenye wamesema wanaume we kaa ngumu iliharibu vitu mingi.
Yeah, actually.
Inafanya mwanaume akuwe anahisi ya kwamba akikuja kuripoti atajiona kama ako weak. Ama atakuwa anasema huyu, watu watakuwa wanamchekelea, waseme huyu anapigwa na wanawake, kila mtu anacheka. So anahisi ile aibu ya kuja kusema. Na hiyo ndo kenye inatuharibia vijana haswa kukuja kuripoti hizi kesi. Lakini si ati hawanyanyaswi, wananyanyaswa, lakini wanakuwa na ile aibu ya kukuja kusema mimi napitia changamoto fulani fulani na nataka munisaidie. Utapata kwa wenye wanakuja ni wawili ama watatu, Wale wengine wanakaa ngumu na wanashindwa, alafu unapata ya kwamba inaendelesha hiyo tabia kwenye community.
Watatu.
Yeye anakuwa anasuffer lakini hawezi kuja kusema. So tunawahimiza ya kwamba asiogope, juu hata kwa center zetu tunakuanga tunawapatia opportunity. Na opportunity yenye wanga tunawapatia ni kwamba ukikuja pale na uhisi ya kwamba we ni mwanaume na unataka kuzungumza na mwenzako, kuna hiyo option na unaweza zungumza na mwanaume na kusaidie na ukue uko sawa. Lakini ukinyamazia inakuwa ni changamoto. Kwa hii miaka ambayo tuko hii 2025 saizi tuna celebrate kitu naitwa 16 days of activism. Ni siku 16 ambazo tunasherekea dhulma za kijinsia. Na tunaangazia kuzungumza na hawa vijana, hawa wasichana, hawa wamama, hawa watoto. Tunataka kuzungumza na kila kitu ili hajihusishe na aje na ahisi ya kwamba ako huru kuripoti dhulma za kijinsia. Especially kenye inafanyika saizi mtandaoni. Mtandaoni tunaona kuna lot of hacking. Mtu hawezi kuwa free na maisha yake. Anapost hii, mtu mwingine anaanza kumtusi, anaanza kumdharau, anaanza kumfanyia hivi. So mwaka huu wa 2025 tunaangazia hiyo inaitwa End Digital Violence. Because imekuwa ni kitu yenye inaendelea na ni vizuri ipunguke because ni tabia mbaya. Na tusipo izingatia saa hii na tuzungumzie, ni kitu ambayo inaenda kuharibu kizazi ambayo kinakuja sasa hivi. Na si nzuri. Ndio.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji unayetutazama pale ni Adrian, na pia hapa tukiwa tukijadiliana mambo kuhusiana na GBV, na yeye ni mmoja wa watu ambao kabisa wanafanya katika kitengo hicho kwa miaka karibu 7. So kumaanisha kuwa ako na ujuzi na pia ako na experience kuhusiana na department hiyo. Nasi tuko hapa kabisa kuhakikisha we kama msikilizaji pia pale pale unapata update kama hizi za kujua ni jinsi gani we unafaa kujilinda na ni wapi unafaa kwenda kuripoti wakati unapopatwa na hali kama hii. Vile vile pia ameweza kugusia ya kwamba mwaka huu wa 2025 pia kutakuwa na adhimisho ya 16 days of activism. Nadhani wewe kama msikilizaji huenda inaweza kuwa mara ya kwanza kusikia hivyo, lakini pia ni njia moja pia ya kuweza kutambua ya kwamba kipindi hicho kwa muda ambao sio mrefu kitaweza kuanza. Naam, Adrian, kuna wale ambao wangefaa au wanatamani pia kujua 16 days of activism mara nyingi huwa inaanza na tarehe ngapi na inafika tarehe ngapi?
Tunaanzanga tarehe 25 ambayo tunakuanga na commemoration ama sikukuu ya kusherekea ulimwengu nzima tarehe 20 Novemba, tarehe 25 Novemba. So hii mwaka tuko nayo on Tuesday.
On Tuesday this year ndio tutakuwa nayo tarehe 25. Na tuko na sherehe tofauti kwenye hizi 16 days. Na pia tuko na vitu tofauti ambazo tunaangazia kwa hizi siku 25. Tuko na ya kwanza hiyo commemoration ambayo itakuwa tarehe 25. Alafu tuko na pia World AIDS Day ambayo itakuwa tarehe 1 Disemba. Tarehe 3 tutakuwa na World Disability Day, na pia tuko na tarehe 10 ambayo inafunga itakuwa ni World Human Rights Day. Ni watu wanafaa kuelimishwa kuhusu haki. Juu unaona ya kwamba watu wananyanyaswa na wajui haki zao. So ni pia opportunity nzuri ya watu kuelimishwa juu ya haki zao. Waweze kuelewa haki zao na ni wapi wanaweza kuzungumzia haya maneno na wanaweza ripoti kama mtu yote amekunyanyasa ama kujaribu kukinga haki yako. Ndio.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, ni Adrian, na kama vile nimekuambia hapo awali, tuko maeneo ya Art Right. Kama vile unavyoona, tumepata ushirikiano pia wa Art Right, na unaona hewa iko safi na ni mahali ambapo kabisa unaweza kaa utulie, kama vile unaona interview yetu na pia gumzo letu linaenda sawa sawa, sambamba. Adrian, kwa kumalizia gumzo letu la leo, kuna watu wengi ambao hawajajua ofisi za GBV. Maybe naweza sema ofisi, yani hawajajua, yani mimi nikishikwa hata saa hii na hiyo dhuluma, yani naweza enda kuripoti kwa nani?
Unafaa kuenda kuripoti hospitalini. Kwanza nenda hospitalini because tunazingatia GBV kama emergency. Na ni vizuri uende pale hospitalini uzungumzie, uone jinsi utakaposaidia because haujui kesi imekaa, huyu mtu amekubaka ako na nini ama ako na ugonjwa gani. So ni vizuri kwanza uende hospitalini, ukishaangaliwa ndio uende uripoti polisi. Polisi waweze kujua, because tuna advocate mtu ajue ya kwamba wakati huyu mtu amekubaka, intention yake ilikuwa ni nini. Maybe hiyo ilikuwa tu by the way, watu wakampata akatoroka. Ni nini haswa tena atafanya? So ni vizuri pia uende ripoti kwa polisi, polisi wajue ndio waangazie jinsi ya wewe kuendelesha hii kesi na huyu mtu akuja akamatwe, asije akafanyie mtu mwingine. Ndio.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, this is Creative Arts TV, na nashukuru sana kwa muda ambao kabisa wewe umekuwa pamoja na sisi tangu mwanzo wa gumzo letu na kufikia hapa. Nadhani kabisa tumejifunza mengi kutoka kwa mgeni wetu wa leo ambaye ni Adrian, ambaye pia kuna ujuzi na kuna experience katika sanaa za vijana katika maeneo ya Kakuma, na ukiachilia mbali pale au ukiachilia hapo, pia ni mtu ambaye anafanya kazi na mambo na GBV, yani kuhusiana na jinsi vijana tunaweza epuka na ule unyanyasaji wa kijinsia. Naam, Adrian, before tumalize, kuna message au kuna ujumbe ambao pia ungefaa kuangazia vijana wanaotutazama pale ama watu wanaotutazama pale?
Kitu ya kwanza ningependa kuambia ni kwamba tukue watu ambayo wanaheshimu sheria na pia tuangazie kuangalia ni nini haswa tunaweza fanya kubadilisha environment ambayo tuko. Usikae chini na useme unajua mimi siwezi fanya hivi. Juu mimi niliambiwa kitu moja na mamangu alikuwa ananiambia ya kwamba kabla hujakatwa mikono hakuna kenye huwezi fanya. So vijana waamke na waseme mimi siwezi kaa njaa na hila nina mikono, niko na miguu na niko na kichwa. Naweza fikiria kitu ya kufanya ndio nitafutie familia niweze kuwa sawa. Because hakuna mtu yote anaweza kurejoice in poverty. So kila mtu anafaa amke aangazie nini haswa atajifanyia yeye mwenyewe kujikuza kimaisha na familia yake. Because sisi pia penye tuko tunang'ang'ana venye tunaweza ili tusaidie pia familia zetu. Ndio pia generation yetu iendelee, ikue kubwa, ikipanuka. Wanajua ya kwamba kuna mtu fulani alikuwa hivi na alituambia tunafaa tufanye kazi ndio kila kitu ikue iko sawa. Ndio. Because uchumi yenyewe inahitaji pia uwe na pesa. Usipokuwa na pesa hutakuwa na uwezo wa kukula na itakufanya uingie kwa vitendo ingine ambavyo hazikubaliki na sheria za nchi hii ya Kenya. So ni vizuri kila mtu aangalie ni jinsi gani atakavyojituma apate ile chakula ya kusaidia familia yake. Ndio.
Naam, nimeshukuru sana Adrian kwa muda wako.
Asante sana pia Michael.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji, hapa ndo tumetamatisha gumzo letu la leo. Nadhani tumeongea mengi, lakini pia haya yote ambayo tumeongea au tumejadiliana ni ya muhimu sana kwako wewe kama msikilizaji pia, hususa kwa vijana wale ambao wako na vipaji pia na wale ambao wamepitia katika challenge hii ya kiunyanyasaji wa kijinsia. Nami Adrian amekuwa rafiki yangu na nimesema amekuwa ni mentor wangu tangu nianze form 1 hadi nimalize secondary kabisa. Hata saa hii bado tunaendelea kugumza pamoja na naendelea kupata pia ujuzi kutoka kwake na ushauri pia na maelekezo. Naam, nimeshukuru sana kwa muda ambao pia amekuwa pamoja na sisi hapa katika kipindi chetu cha Creative Arts TV, na unaona kabisa pia tumepata sapota kutoka kwa Atorite ambao wametusaidia na sehemu ambayo ni tulivu. Na Atorite nadhani ni sehemu ambapo kila mtu anaweza kuja uchill na upate kile kitu ambacho unachohitaji wewe kama msikilizaji pia pale pale. Naam, asante sana Adrian.
Asante sana Michael.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Wow, karibu tena.
Haya, asante.
KTV, creative to all the nations.